Unakuta depression nyingine zinatengenezwa na tamaa tu za kimaisha au kujikompea na watu wengine. Unakuta kuna kijana ana umri sawa na wewe, au sometimes hata umemzidi umri, ndio unamfahamu, labda ulisoma naye, labda ulikuwa unamjua tangu mdogo. Then sasa hivi ana maisha kukuzidi 10 times, labda ana nyumba, ana gari, ana biashara. Pale sasa unaanza kujiona kama wewe kuna kitu huna, unaanza ku lower your energy, and your energy is everything. Unajua depression inasababishwa na kudogosha energy yako, and pale unapo lower your energy ndo depression inapoanza. Sasa hiyo sasa kiundani inakuwa sio depression. Yaani kwamba baada ya kuona mtu mwingine unayemfahamu kafanikiwa, then hapo unaanza kupata wewe msongo. Sasa hiyo sio depression. Hiyo ni wivu wa mafanikio ya mtu mwingine. Sio, unaelewa? Sasa hapo hatuwezi kusema tukusaidie, unasaidiwa nini hapo? Yaani wewe wivu wako tukusaidie sisi na matamaa yako, mawivu yako, nakusaidiaje hapo? Kuna sentensi moja inasema aliwazalo mjinga ndo atalomtokea. Maana yake pia hata aliwazalo mwerevu pia litatokea vile vile. Huwa naamini sana kitu chochote kinachoanzia haya moyoni mwako huhamia kichwani mwako, kuja mdomoni mwako na baadaye huhamia mikononi mwako. Maana yake chochote ambacho unakiwaza kuna siku moja tu kitakuwa. Kwa basi jitahidi kuto kujiwazia vitu vibaya. Jitahidi kila siku unavyoamka asubuhi, nena vitu vizuri kuhusiana na wewe. Yani kuwa positive about you. Yani jinenee mazuri na usipende ku question mark vitu vyako. Yani kwamba kuna jambo fulani unataka kulifanya afu unaanza kujiuliza, litafanikiwa kweli? No, no, no. Litafanikiwa mzee wangu, wewe nenda kafanye, litafanikiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, si ndio? Na hata kama halijafanikiwa basi Mwenyezi Mungu ana mpango bora sana juu ya jambo hilo. Lakini jitahidi sana kila ukiamka asubuhi, kinywa chako kitamke mazuri juu yako wewe. Bariki siku yako kwa mdomo wako mwenyewe, usubiri mtu mwingine abariki. Unakuta depression nyingine zinatengenezwa na tamaa tu za kimaisha au kujikompea na watu wengine. Unakuta kuna kijana ana umri sawa na wewe, au sometimes hata umemzidi umri, ndio unamfahamu, labda ulisoma naye, labda ulikuwa unamjua tangu mdogo. Then sasa hivi ana maisha kukuzidi 10 times, labda ana nyumba, ana gari, ana biashara. Pale sasa unaanza kujiona kama wewe kuna kitu huna, unaanza ku lower your energy, and your energy is everything. Unajua depression inasababishwa na kudogosha energy yako, and pale unapo lower your energy ndo depression inapoanza. Sasa hiyo sasa kiundani inakuwa sio depression. Yaani kwamba baada ya kuona mtu mwingine unayemfahamu kafanikiwa, then hapo unaanza kupata wewe msongo. Sasa hiyo sio depression. Hiyo ni wivu wa mafanikio ya mtu mwingine. Sio, unaelewa? Sasa hapo hatuwezi kusema tukusaidie, unasaidiwa nini hapo? Yaani wewe wivu wako tukusaidie sisi na matamaa yako, mawivu yako, nakusaidiaje hapo? Kuna sentensi moja inasema aliwazalo mjinga ndo atalomtokea. Maana yake pia hata aliwazalo mwerevu pia litatokea vile vile. Huwa naamini sana kitu chochote kinachoanzia haya moyoni mwako huhamia kichwani mwako, kuja mdomoni mwako na baadaye huhamia mikononi mwako. Maana yake chochote ambacho unakiwaza kuna siku moja tu kitakuwa. Kwa basi jitahidi kuto kujiwazia vitu vibaya. Jitahidi kila siku unavyoamka asubuhi, nena vitu vizuri kuhusiana na wewe. Yani kuwa positive about you. Yani jinenee mazuri na usipende ku question mark vitu vyako. Yani kwamba kuna jambo fulani unataka kulifanya afu unaanza kujiuliza, litafanikiwa kweli? No, no, no. Litafanikiwa mzee wangu, wewe nenda kafanye, litafanikiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, si ndio? Na hata kama halijafanikiwa basi Mwenyezi Mungu ana mpango bora sana juu ya jambo hilo. Lakini jitahidi sana kila ukiamka asubuhi, kinywa chako kitamke mazuri juu yako wewe. Bariki siku yako kwa mdomo wako mwenyewe, usubiri mtu mwingine abariki. Unakuta depression nyingine zinatengenezwa na tamaa tu za kimaisha au kujikompea na watu wengine. Unakuta kuna kijana ana umri sawa na wewe, au sometimes hata umemzidi umri, ndio unamfahamu, labda ulisoma naye, labda ulikuwa unamjua tangu mdogo. Then sasa hivi ana maisha kukuzidi 10 times, labda ana nyumba, ana gari, ana biashara. Pale sasa unaanza kujiona kama wewe kuna kitu huna, unaanza ku lower your energy, and your energy is everything. Unajua depression inasababishwa na kudogosha energy yako, and pale unapo lower your energy ndo depression inapoanza. Sasa hiyo sasa kiundani inakuwa sio depression. Yaani kwamba baada ya kuona mtu mwingine unayemfahamu kafanikiwa, then hapo unaanza kupata wewe msongo. Sasa hiyo sio depression. Hiyo ni wivu wa mafanikio ya mtu mwingine. Sio, unaelewa?
Sasa hapo hatuwezi kusema tukusaidie, unasaidiwa nini hapa? Yaani wewe wivu wako tukusaidie sisi na matamaa yako, mawivu yako, nakusaidiaje hapa? Kuna sentensi moja inasema aliwazalo mjinga ndo atalomtokea. Maana yake pia hata aliwazalo mwerevu pia litatokea vile vile. Huwa naamini sana kitu chochote kinachoanzia haya moyoni mwako huhamia kichwani mwako, kuja mdomoni mwako na baadaye huhamia mikononi mwako. Maana yake chochote ambacho unakiwaza kuna siku moja tu kitakuwa. Kwa basi jitahidi kuto kujiwazia vitu vibaya. Jitahidi kila siku unavyoamka asubuhi, nena vitu vizuri kuhusiana na wewe, yani kuwa positive about you, yani jinenee mazuri na usipende ku question mark vitu vyako. Yani kwamba kuna jambo fulani unataka kulifanya afu unaanza kujiuliza, litafanikiwa kweli? No, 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 litafanikiwa mzee wangu, wewe nenda kafanye, litafanikiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, si ndio? Na hata kama halijafanikiwa basi Mwenyezi Mungu ana mpango bora sana juu ya jambo hilo. Lakini jitahidi sana kila ukiamka asubuhi, kinywa chako kitamke mazuri juu yako wewe. Bariki siku yako kwa mdomo wako mwenyewe, usubiri mtu mwingine abariki. Unakuta depression nyingine zinatengenezwa na tamaa tu za kimaisha au kujikompea na watu wengine. Unakuta kuna kijana ana umri sawa na wewe, au sometimes hata umemzidi umri, ndio unamfahamu, labda ulisoma naye, labda ulikuwa unamjua tangu mdogo. Then sasa hivi ana maisha kukuzidi 10 times, labda ana nyumba, ana gari, ana biashara. Pale sasa unaanza kujiona kama wewe kuna kitu huna, unaanza ku lower your energy, and your energy is everything. Unajua depression inasababishwa na kudogosha energy yako, and pale unapo lower your energy ndo depression inapoanza. Sasa hiyo sasa kiundani inakuwa sio depression. Yaani kwamba baada ya kuona mtu mwingine unayemfahamu kafanikiwa, then hapo unaanza kupata wewe msongo. Sasa hiyo sio depression. Hiyo ni wivu wa mafanikio ya mtu mwingine. Sio, unaelewa? Sasa hapo hatuwezi kusema tukusaidie, unasaidiwa nini hapa? Yaani wewe wivu wako tukusaidie sisi na matamaa yako, mawivu yako, nakusaidiaje hapa? Kuna sentensi moja inasema aliwazalo mjinga ndo atalomtokea. Maana yake pia hata aliwazalo mwerevu pia litatokea vile vile. Huwa naamini sana kitu chochote kinachoanzia haya moyoni mwako huhamia kichwani mwako, kuja mdomoni mwako na baadaye huhamia mikononi mwako. Maana yake chochote ambacho unakiwaza kuna siku moja tu kitakuwa. Kwa basi jitahidi kuto kujiwazia vitu vibaya. Jitahidi kila siku unavyoamka asubuhi, nena vitu vizuri kuhusiana na wewe, yani kuwa positive about you, yani jinenee mazuri na usipende ku question mark vitu vyako. Yani kwamba kuna jambo fulani unataka kulifanya afu unaanza kujiuliza, litafanikiwa kweli? No, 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 litafanikiwa mzee wangu, wewe nenda kafanye, litafanikiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, si ndio? Na hata kama halijafanikiwa basi Mwenyezi Mungu ana mpango bora sana juu ya jambo hilo. Lakini jitahidi sana kila ukiamka asubuhi, kinywa chako kitamke mazuri juu yako wewe. Bariki siku yako kwa mdomo wako mwenyewe, usubiri mtu mwingine abariki. Unakuta depression nyingine zinatengenezwa na tamaa tu za kimaisha au kujikompea na watu wengine. Unakuta kuna kijana ana umri sawa na wewe, au sometimes hata umemzidi umri, ndio unamfahamu, labda ulisoma naye, labda ulikuwa unamjua tangu mdogo. Then sasa hivi ana maisha kukuzidi 10 times, labda ana nyumba, ana gari, ana biashara. Pale sasa unaanza kujiona kama wewe kuna kitu huna, unaanza ku lower your energy, and your energy is everything. Unajua depression inasababishwa na kudogosha energy yako, and pale unapo lower your energy ndo depression inapoanza. Sasa hiyo sasa kiundani inakuwa sio depression. Yaani kwamba baada ya kuona mtu mwingine unayemfahamu kafanikiwa, then hapo unaanza kupata wewe msongo. Sasa hiyo sio depression. Hiyo ni wivu wa mafanikio ya mtu mwingine. Sio, unaelewa? Sasa hapo hatuwezi kusema tukusaidie, unasaidiwa nini hapa? Yaani wewe wivu wako tukusaidie sisi na matamaa yako, mawivu yako, nakusaidiaje hapa? Kuna sentensi moja inasema aliwazalo mjinga ndo atalomtokea. Maana yake pia hata aliwazalo mwerevu pia litatokea vile vile. Huwa naamini sana kitu chochote kinachoanzia haya moyoni mwako huhamia kichwani mwako, kuja mdomoni mwako na baadaye huhamia mikononi mwako. Maana yake chochote ambacho unakiwaza kuna siku moja tu kitakuwa. Kwa basi jitahidi kuto kujiwazia vitu vibaya. Jitahidi kila siku unavyoamka asubuhi, nena vitu vizuri kuhusiana na wewe, yani kuwa positive about you, yani jinenee mazuri na usipende ku question mark vitu vyako. Yani kwamba kuna jambo fulani unataka kulifanya afu unaanza kujiuliza, litafanikiwa kweli? No, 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 litafanikiwa mzee wangu, wewe nenda kafanye, litafanikiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, si ndio? Na hata kama halijafanikiwa basi Mwenyezi Mungu ana mpango bora sana juu ya jambo hilo.
Lakini jitahidi sana kila ukiamka asubuhi, kinywa chako kitamke mazuri juu yako wewe. Bariki siku yako kwa mdomo wako mwenyewe, usubiri mtu mwingine abariki. Unakuta depression nyingine zinatengenezwa na tamaa tu za kimaisha au kujikompea na watu wengine. Unakuta kuna kijana ana umri sawa na wewe, au sometimes hata umemzidi umri, ndio unamfahamu, labda ulisoma naye, labda ulikuwa unamjua tangu mdogo. Then sasa hivi ana maisha kukuzidi 10 times, labda ana nyumba, ana gari, ana biashara. Pale sasa unaanza kujiona kama wewe kuna kitu huna, unaanza ku lower your energy, and your energy is everything. Unajua depression inasababishwa na kudogosha energy yako, and pale unapo lower your energy ndo depression inapoanza. Sasa hiyo sasa kiundani inakuwa sio depression. Yaani kwamba baada ya kuona mtu mwingine unayemfahamu kafanikiwa, then hapo unaanza kupata wewe msongo. Sasa hiyo sio depression. Hiyo ni wivu wa mafanikio ya mtu mwingine. Sio, unaelewa? Sasa hapo hatuwezi kusema tukusaidie, unasaidiwa nini hapa? Yaani wewe wivu wako tukusaidie sisi na matamaa yako, mawivu yako, nakusaidiaje hapa? Kuna sentensi moja inasema aliwazalo mjinga ndo atalomtokea. Maana yake pia hata aliwazalo mwerevu pia litatokea vile vile. Huwa naamini sana kitu chochote kinachoanzia haya moyoni mwako huhamia kichwani mwako, kuja mdomoni mwako na baadaye huhamia mikononi mwako. Maana yake chochote ambacho unakiwaza.